أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله أعداؤنا لن يصلوا إلينا بنص. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. Allah. Insha Allah, baada ya kuwa tumefanya dua, Allah tabaraka wa taala atatujalia kila la kheri.
Amin ya Rabb.
Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri. Cha msingi ni kufuata utaratibu kwa namna ambavyo tunavyoelekeza.
Inshallah. Tayyib.
Dawa hii insha Allah utachukua kijiko kimoja, kiweka katika maji glasi 2.5, ichemke vizuri, utakunywa glasi moja asubuhi, moja jioni, maji ya kawaida.
Maji ya kawaida eh?
Na hii kadhalika utatumia kwa ajili ya kuioga au kujipakaa mwili mzima. Ni vizuri kujipakaa kwa nia, kwa sababu ndani yake kuna maji ya Zamzam, na Mtume anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanywewe au yatumiwe kwa nia maalum. Kwa hiyo insha Allah kafanya utaratibu huu, na ndugu yangu naye kadhalika fanya hivyo, lakini wewe itabidi nikuongezee na nyingine hii kwa ajili ya yule mgonjwa wetu pia.
Inshallah.
Kwa hiyo naamini pia hii utaichemsha na asali, alafu pia atatumia kwa kunywa insha Allah mara mbili, asubuhi na jioni inshallah.
Mara mbili.
Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala atajalia kupitia sababu hizi mambo yaende vizuri inshallah.
Shukrani.
Inshallah Sheikh.
Inshallah, inshallah.
Shukrani sana.
Jazakumullahu khair.
Asante Sheikh.
Haya, inshallah.
Asante Sheikh.
Inshallah, shukran.
Inshallah.
Asante.
Asante.
Jazakumullahu khair.
Sheikh bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali bwana?
Salama. Da, fadhali Sheikh, nimekuona.
Aiyo.
Sheikh, mambo hayajakuwa kabisa yani. Mambo yamekuwa magumu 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 kuliko nilivyotarajia. Sheikh, nimekuja hapa kwamba unisaidie kazini, mambo magumu, nipandishwe cheo. Mwisho wa siku nilichoambulia ni kufukuzwa kazi kabisa. Sasa haya ni matibabu gani ambayo umenifanyia? Ni msaada gani upi ambao umenipatia kama sio utapeli? Haya si mambo ya kutapeliana kabisa.
Sheikh, tuliza munkari kwanza.
Hapo kwenye munkari unanikeoga kabisa.
Tuliza munkari.
Unanikoroga kabisa. Usiniambie tu za munkari wakati wewe na hao wote ndio wale wale tu. Nyinyi wote ndio wale wale.
Unajua busara unatakiwa.
Mimi nimetumia hela nyingi kwa ajili ya matibabu ili mambo yangu yainuke, halafu mnaifanyia uzushi kama wapo. Haya si mambo ya kizushi tunaleteana. Ndio tiba hizi. Hizi tiba gani hizi?
Sikiliza kijana, unajua hata busara inatakiwa kutangulie pia. Kwa watu lazima upunguze sauti walau ili watu muweze kuelewana.
Wewe sana zitoke wapi bwana? Wewe ndio wale wale na wewe bwana, utaniambia kitu gani mimi bwana?
Sauti
Tena nilikuwa na huyu mwenzangu katika dua.
Salamu wa rahmatullahi.
Wote tulikuwa siku moja.
Khair khair.
Ndugu yangu, tulikuwa wote katika dua siku ile hapo.
Vipi hali, karibu bwana.
Naam.
Tulikuwa wote katika dua.
Kwani kuna nini?
Matapeli hawa.
Subhanallah.
Pesa nimetoa za gharama za dawa, dawa nimetumia na dua umenifanyia, mwisho wa siku ni kwenda kuambulia kufukuzwa kazi.
Sikiliza, mimi sikuja kwa ajili ya hilo. Bismillah. Sheikh Yusuf, hiyo ni kadi ya hiyo gari unayoiona na hii ni funguo.
Alhamdulillah.
Yaani shehe, hiyo ni mali yako kabisa.
Mashaallah.
Shehe, jamani, mmefanya jambo kubwa sana.
Mashaallah, mashaallah.
Ile nafasi tulikuwa tunaigombania tuko watatu
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndiyo.
na mimi ndo nimetoka wa kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani hiyo zawadi ni zawadi maalum kwa ajili yako. Inshallah kile tulichokifanya nashukuru sana Mwenyezi Mungu kimejibu.
Naam.
Yaani shehe, mambo yamekwenda vile nilivyotarajia.
Allahu akbar.
Shehe, nashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Inshallah. Shukran sana.
Inshallah khair, inshallah.
Naam.
Na pia mama yangu bwana kainuka kitandani kwa ile dawa alonipatia. Nafikiri ilikuwa ni sababu ya kumuinua yeye. Shehe, nakushukuru sana wallahi.
Inshallah.
Na pia kingine niseme shehe, naomba ruhusa tu niweze kwenda nyumbani.
Naam.
Lakini nitapanga siku maalum nije nikutafute tukae tuzungumze vizuri inshallah.
Sahihi.
Nafikiri shehe nitaandaa muda vizuri nije tukae tuzungumze.
Gari yenyewe ndio ile pale.
Naam, gari ndio hii shehe.
Mashaallah.
Naam.
Naam.
Do, subhanallah.
Kwa hiyo jamani, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Inshallah, sisi
Amin.
Asanteni sana.
tunashukuru sana.
Lakini insha Allah kabla ya kuondoka kwanza, hebu kwanza nikueleze maneno ambayo naamini yatakufaa na yatakwenda kukusaidia katika maisha yako ya kila siku.
Naam. Naam, naam.
Na inawezekana maneno haya pia yakawa ni busara tosha kwa ndugu yangu huyu ambaye amekuja hapa anabweka, anasema maneno. Sikiliza maneno haya.
Naam.
Nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru at-tabib fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa fana.
Tayib.
Sikiliza maneno haya na uyazingatie kwa kina kabisa. Nuallilu bidawai idha maradna, tunatumia kila aina ya madawa pale ambapo tunapopatwa na maradhi ya aina kadha wa kadha.
Lakini swali linabakia katika hali ifuatayo: fahal yashfi min almauti addawa?
La.
Je, ipo dawa yoyote ambayo inaweza kutibu maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyakadiria iwe ni sababu ya umauti wa mtu huyo?
Hapana, hapana, hapana.
Lakini kama hilo halitoshi, wanakhtaru tabib, fahal tabib, na tunachagua daktari aliyokuwa bora, mwenye taaluma kubwa, mwenye maarifa ya kutosha. Lakini swali linabaki pale pale, fahal yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada? Je, daktari na uzuri wake na utaalamu wa vyombo vya kisasa vinavyoweza kuchunguza maradhi, utaalamu wa madawa yaliyothibitishwa na mkemia, swali linabaki pale pale. Je, kwa kuwepo vitu hivyo vinaweza kuchelewesha hukumu yake Allah tabaraka wa taala?
Shehe, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Kama wewe haya yote uliyajua, kwa nini ulitaka pesa?
Sahihi.
Kwa nini ulitaka pesa?
Nilikuagiza pesa kwa sababu ya jitihada nilokuwa nikifanya kwa ajili ya jambo lako, sio kwa ajili ya kufanikishia. Anayefanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Mimi jukumu langu ni kufanya jitihada, kwa hiyo kinabakia majibu ni kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Wama anfusuna illa hisabun, hazikuwa pumzi tunazozitoa isipokuwa zinakwenda kwa hisabu maalum aliyoiweka Allah tabaraka wa taala. Wala hasaratuna illa fana, na hakukuwa kupoteza pesa tunazopoteza ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio yetu, shekhe. Kwa hiyo haya mambo yapo shekhe wangu. Katika mazingira kama haya, wewe umekosa imani. Siku tunakufanyia dua wewe, ndo siku hiyo tumemfanyia dua huyu bwana, na tumefanya dua moja, na dawa alizotumia huyu ndizo ambazo zitatumia wewe. Swali la kujiuliza, kwa nini mwenzako afanikiwe na kwa nini wewe ufeli? Hii inaonyesha moja kwa moja qillatul iman, imani yako wewe ni dhaifu. Ulikuja kwa imani ya dawa na ulikuja kwa imani ya dua, sio imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndio maana umefeli. Lakini mwenzako alikuja kwa imani ya kumtegemea Allah, dawa na dua kwake ni sababu tu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun. Naam.
Katika amri yake Allah Tabaraka wa Taala, yeye ndiyo husema jambo fulani kuwa na likawa.
Tayyib.
Kwa uchache wa tauhidi yako ndio umekusababisha wewe kuwa katika hali ya namna hii.
Tayyib.
Kwa si dawa wala si visomo wala si chochote. Kwanza uwe na yakini thabiti katika nafsi yako. Mwenzako alikuwa na yakini thabiti, amefanikiwa.
Mimi niseme kitu shehe.
Naam.
Shukran sana.
Shukran.
Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri.
Karibu sana.
Allahumma.
Wallahi, alafu shehe mimi nitapanga siku nije tuzungumze.
Naam.
Nafikiri hiki nilichokupa kitosha.
Allahu akbar.
Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri.
Amin.
Jamani, haya shukran sana. Haya shukrani. Kwaherini.
Asante sana.
Shekhe, na mimi naomba nikuombe radhi, kwa sababu kwa kweli sikuwa na elimu juu ya haya ambayo ulikuwa umenifundisha siku ya leo. Na laiti ningelifahamu haya, hata hii lawama kubwatuka nilipokuja kubwatuka nisingebwatuka. Najutia nafsi yangu kwa kuwa sikuyafahamu haya mara ya kwanza. Na kuomba kwanza unisamehe na maustazi wote kwa ujumla mnisamehe, kwa sababu leo ndo nimebaini ya kwamba kumbe mimi nilikuwa najua kwamba dawa na dua mnazotufanyia na visomo mbalimbali mnazotufanyia kwamba ni juhudi ambazo za kutufikisha sisi katika malengo ambayo tunayoyataka kwa juhudi zenu. Sikutambua kabisa kama Allah Tabaraka wa Taala yeye ndio mfanyaji juu ya haya ambayo tunayoyatarajia. Lakini kwa kuwa nimeyafahamu, mimi nasema shekhe na maustazi, naomba mnisamehe kabisa, na mimi itakuwa ni fundisho na mimi nikitoka nawafundisha wenzangu kwamba jamani, kila jambo mfanyaji ni Allah Tabaraka wa Taala. Na katika sehemu zote shekhe, sikufichi, hakuna sehemu iliyoniuma kama kwenye ile hela. Nikajua shekhe umekula hela yangu, alafu tena jambo likiwa ni utapeli mkubwa, shekhe uniwie radhi. Lakini tokea sasa nimebaini kwamba ni kweli kabisa, al-aktharu min ash-shumu'i ahraqul kanisa, mishumaa mingi kabisa iliangamiza kanisa.
Inshallah.
Samahani sana, nashukuru sana.
Shukran Sheikh.
Inshallah.
Jazakallahu khair.
Asante sana.
Asante sana. Shekhe, watu wenye matatizo kama hawa ni wengi sana.
Mtihani sana.
Wengi sana. Mtu
Na mashekhe kama ninyi mnapata mitihani mingi sana kutoka kwa watu kama hawa.
hakika kabisa, mtu anakuja kwa imani kwamba eti dawa itamponyesha.
Kwa hakika ni
Alafu sasa cha ajabu kinachoshangaza zaidi ni hapa mahali mtu anaweza kwenda hospitalini akatumia gharama kubwa sana, lakini asipate shida wala asitoe malalamiko.
kubwa kabisa. Na wala sitoe malalamiko.
Lakini akija kwako ukimpa dawa kwa shilingi 20,000 tu aka hakufanikiwa, atatangaza mji mzima, oh, nimetoa pesa sijafanikiwa. Jamani,